Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, awali ya yote ni kumshukuru Allah Azza wa Jal na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusia bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefuzu na kufaulu wale ambao wameishi maisha yao kwa kumcha Allah, kiucha Mungu. Ndugu zangu, ayatun fil Qur'an ukarriruha wa akhafu minha kathir au nahtaju minna tarkiz wa intibah. Ndugu zangu, nimependa leo kuzungumza nanyi katika aya iliyopo ndani ya Qur'an. Tunaikariri sana, tunaipitia pitia mara nyingi sana, mara nyingi mno, lakini inachelea sana kabisa aya hiyo, au tunahitaji tarkizi na kuzinduka. Aya hii ikizungumzia athabat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatazillu qadamun ba'da thubutiha, nyayo zitateleza baada ya kuwa zimethibiti. Hakusema nyayo zimeteleza teleza halafu zikathibiti. Zitateleza nyayo hizi, nyayo hizi baada ya imethibiti, yani jabali limethibiti likatetemeshwa. Fatazillu qadamun ba'da thubutiha. Ndugu zanguni, aliyekuwa madhubuti, aliyesimama vizuri katika thabati kabisa katika dini yake, katika jambo lake lolote lile, lakini afahamu alhayatu fitanun wathabatu sa'bun, maisha ni mtihani, na kuthibiti katika jambo la kiimani, jambo lolote lile, ni jambo kubwa sana, zito. Kwa hiyo tufanyeje? Fasalullah azza wa jal, fasalillah azza wa jal athabatu min qalbin sadiq. Wewe katika mambo yako, ibada zako, vitu vyako vyote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe kwa moyo uliokuwa salama kabisa wa kweli. Qila li ahadi ulama, mwanachuoni mmoja aliambiwa, ya sayyidi fulanun intakasa, bwana wangu fulani amerudi nyuma, tulikuwa tunamuona yuko mbele mbele, safu za mbele, mashallah, msimamo madhubuti, mambo yake alhamdulillah, intakasa, imekuwaje? Qala sheikhu, shekhe akasema, la'alla intikasatahu min amrain, inawezekana huyu kurudi kwake nyuma, kutokuwa na thabati, ametetereka, moja katika mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, imma annahu lam yas'alillah athabat, inawezekana hakumuomba Allah kuthibiti katika ile jambo lake, analifanya tu, anaona ni ujanja wake na nini. Lam yas'alillah, hakumuomba Allah, hamuombi Allah. Au la pili, annahu lam yashkulillah ala ni'mati al-istiqama, wakati mwingine labda hamshukuru Allah kwa kumuongoza yeye kwenye istiqama hiyo aliyokuwa nayo. Yeye anaona kawaida. Ni mara ngapi msimamo tuliokuwa nao likaja wimbi likatuchukua likatubeba, leo tunafanyia na radi tuwe sakamana na vurugu. Ulimuomba Allah ukathibiti hapo, au kila wimbi likija linakubeba?
Mshukuru Allah kwa msimamo uliokuwa nao, au unabebwa tu? Iyaka an tadhunna anna thabata ala istiqamati ahadu, usije ukazani au ukajidanganya msimamo uliokuwa nao, hiyo fursa Allah aliyokupa nayo labda ni ujanja wako shakhsia, ni mambo yako tu wako baba. Mimi alhamdulillah nimesoma, nimeona kadha na kadha na kadha, msimamo wangu ni huu. Usije ukadhani hivyo. Kwa nini? Taamal hadha alkhitab li sayyid albashar, hebu zingatia, angalia khitabu hii, anaambiwa Sayyid albashar Muhammad salawatullahi alayhi, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambiaje? Walaula an thabbatnaka, wewe Muhammad, wewe kama sisi hatujakuthibitisha wewe, maana yake ungeteleza, ungekuwa kwenye walaula an thabbatnaka. Huyu ni Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Allah anamwambia walaula an thabbatnaka, man anta, wewe nani? Wewe uko katika msimamo gani? Anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa bina. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala athabat hatta almamat, tumuombe tuweze kuthibiti katika msimamo wetu, tuweze kuthibiti katika jambo letu mpaka Allah anatutoa katika maisha haya ya dunia. Wanasema kuna mambo matano wanachuoni wameyaleta, khamsun muthbitati fi asri alfitan. Ikitokea fitna imetuingia katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo matano hayo tukiyafanya, tukiwa nayo tutaweza kuthibiti, hatutatoka, hatutatetereka. Ni hayo mambo matano. Jambo la kwanza, Al-Qur'an al-Karim. Hilo ni jambo la kwanza. Na maskini ya Mungu tumeipoteza Qur'ani, tumeiacha Qur'ani, hatutaki tena masuala ya Qur'ani, tumeacha Qur'ani na ahlul Qur'ani wote tumewaacha. Hapa kila mmoja anayo bajeti yake maalum kabisa ya kusimama mtoto wake kuhusiana na skuli, lakini hana bajeti maalum kabisa ya kusoma Qur'ani, hana wala shughuliki, anaona tu au walimu wenyewe wamewekwa daraja la chini kabisa, kile kiwango anachotakiwa kupewa kile, yeye ukija kuambiwa wala watu washughuliki. Ndio unaona madrasa nyingi zimekufa, vijana wameingia tena kwenye mabajaji, kwenye mapikipiki humo, kwenye magari, kwenye shughuli nyingine, hawafundishi kwa sababu sisi wenyewe tumeiacha hiyo Qur'ani. Ukiisoma vizuri, ukiifuatilia vizuri, hauwezi ukatetereka. Allah anatuambia kadhalika linuthabbita bihi fuadaka. Ukisoma Qur'ani hiyo, kadhalika linuthabbita bihi fuadaka, ili tuithibitishe kifua chako kisibabaike babaike. Sasa kama tumeiacha Qur'ani, wengine Qur'ani toka Ramadhani iliyopita hajaisoma, hajaisoma tena, wala mtu anaambiwa asome Suratul Kahfi kila Ijumaa, hana mpango nao tena, anaambiwa ni nuru kwake yeye kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa ijayo. Wewe unaijua nuru gani hiyo? Inakuangaza kwenye nini? Umeiacha, hashughuliki. Sasa kama tumeiacha Qur'ani, lazima tutetereke, kila wimbi likija tutabeba tu huyo tayari. Jambo la pili, qira'atu sira wa qasas al-anbiya. Ukisoma sira na visa vya manabii, basi sehemu hiyo unaweza ukathibiti. Allah anasema kadhalika naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia wewe Muhammad visa vya manabii waliopita ili kifua chako kikae sawa. Angalieni Muhammad bin Abdullah amepatwa na msiba mzito, amefiwa na ami yake, amefiwa na mkewe, mpaka ukaitwa amul huzni. Allah subhanahu wa ta'ala amemthibitisha na nini? Akamletea surati Yusuf. Surati Yusuf anamwambia waangalie hawa, hawa ni ndugu wa baba mmoja. Leo hawa wamemtia kisimani ndugu yao, hawa wamemfanyia kadha na kadha ndugu yao, mpaka akafungwa akawa jela, akapata matatizo mengi huko utumwani. Huyo ndugu yao wa baba mmoja, hawa ni jamaa zako tumekuraishwa na kufanyia kadha na kadha. Angalia hii Pale moyo wake unathibiti mpaka anamwambia tukio wale lile tukio la Binyamini kuambiwa ameiba, wakaja pale wakaanza kupekua pekua wale ndugu, ile husda na chuki, wakaongeza maneno mengine, wanaambia in yasriq faqad salakha akhun lahu min qabl. Ndio kawaida yao, uwezi huwa hata ndugu yake aliiba. Hivi tukiulizana, ukisoma kisa cha surati Yusuf, Yusuf aliiba? Aliiba wapi? Yusuf amewaangalia ndugu zake akawaambia, antum sharru makana, nyinyi watu waovu sana, nyinyi watu wabaya. Yani mwamsingizia pia. Ni yale maneno nasema, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, ndio mnanipa jina baya mimi ndugu yenu. Lakini yote yale Qur'ani ilipoweka, akaja akawasamehe. La tathriba al-yawm, hakuna tena bwana tusamee, nishawasamehe. Ndio Muhammad ibn Abdullah fatuhu Makka anawasamehe ndugu zake wote. Nini amepata mafundisho? Qur'ani hiyo, sira inamfundisha. Kadhalika naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Sasa wewe una visa vitu vingine leo, mavisa ya ajabu ajabu, una musalsalati. Yaani kuna watu hapa wamelipa kwenye channel zao musalsalati. Leo familia yetu ikifika usiku anabadilisha tu kutoka hiki kutoka kile. Hii ni musalsalati tu, filamu, tamthilia. Atasoma sira huyo? Atakuja kufahamu nini? Maswahaba walikuwaje? Majasiri walipata matatizo gani? Kadha na kadha. Atafahamu saa ngapi? Yeye anaangalia hotuma, anaangalia sijui nini. Watu wamekaa leo maugomvi kwenye majumba yetu, kama hujalipia tayari sasa anakuambia imekuwaje? Watu wanalala kuanzia saa 6, sio kwa ajili ya kusoma Qur'ani, sio kwa ajili ya kudurusu, ni kuangalia tamthilia. Zinakusha saa 6 za usiku huko saa 7 ndo mtu anakaa hapo. Hatuna muda wa kukaa na familia zetu. Ukirudi watu kazi ni hiyo. Jambo la tatu ambalo wanachuoni wameliweka, al-amalu bil ilmi, kuifanyia kazi ya elimu uliyosoma. Elimu uliyosoma kuifanyia kazi. Allah anasema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita, kwamba wao lau wangefanya yale wanaopewa mawaidha yale wakayafanyia kazi yao, ingekuwa kheri kwao na hilo jambo lingekuwa lenye kuthibiti zaidi. Lakini twasoma elimu, hatuzifanyii kazi, hatushughuliki nazo, tumeziacha, ziko kwenye vitabu tu, hakuna amali hiyo inayotakiwa. Sasa kama hakuna, ndio hayo matatizo yanayoendelea hayo, tumeyaacha hapo, yametuweka katika mtihani mkubwa. Ndugu zangu, jambo la nne ambalo litatufanya sie tuwe na thabat, ad-dua. Tusisahau kuomba dua. Tusisahau kuomba dua. Angalieni katika Bakara aya nambari 250 kuna maneno hapa ameyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ameyanukuu maneno yametoka wale waliokuwa wakipigana vita. Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Walipoondoka Jaluti na jeshi lake wakafanyaje? Wakasema sasa wale qalu rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu tumiminie sisi subra, tuwe na subra kwanza, wathabiti aqdamana, tuthibitishe nyayo zetu, miguu yetu iwe madhubuti, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utunusuru na watu makafiri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia dua maarufu sana, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ala taatik. Mtume alikuwa akiomba sana dua hii mara kwa mara. Mtume wa Allah Muhammad ibn Abdullah, ewe mwenye kupindua pindua nyoyo, ithibitishe nyoyo yangu kwenye taa. Ewe mwenye kupindua pindua nyoyo, kuzigeuza, thibitisha nyoyo yangu isimame kwenye dini. Kwa nini? Mtume alipoona huu moyo sasa hivi ni matatizo makubwa.
Alisema hivi: ilahi lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimma siwaka mala'atuhu bihudaka wa mala'atu kulli minka hatta lam ad'u minni makanan khaliyan lisiwaka. Ilahi, Mola wangu, nilipogundua moyo wangu ni mtupu, anaweza kukaa mtu yeyote yule akafanya anayotaka, haraka sana nilijaza uongofu wako na nilijaza kila kitu kuhusu wewe, sikuacha sehemu yoyote ile isipokuwa nimekuweka wewe. Kwa nini? Mjawasikia watu wanajiua kwa ajili ya mapenzi? Anakwambia moyo wangu umeuchukua wewe. Moyo wako unampa mwanadamu, Mungu umempa nini? Moyo wako umeuchukua mtu, Allah umempa kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hapa, usikuacha moyo wangu. Ukiwa hivyo hakuna kitachokubabaisha. Yaani ukipata mtihani, umepata didandasi kazini, kwa sababu moyo wako uko madhubuti, wewe utakuwa madhubuti. Umepata mtihani sijui kwenye msiba, moyo wako madhubuti, utakuwa madhubuti. Lakini moyo wako umeweka vitu, sio umemweka Allah. Hivyo vitu ulivyoviweka vitoe, ndio vinakusababisha uyumbe, unakosa tathbiti. Ilahi lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimma siwaka mala'atuhu bihudaka wa mala'atu kulli minka hatta lam ad'u minni makanan khaliyan lisiwaka. Kwa hiyo ndugu yangu, kama hujafanya hayo, hujasimama hivyo, subhana al-malik al-quddus, utaingia kwenye mtihani mkubwa, na Allah tunusuru. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, nawahusia kwa mara ya pili bila kuiacha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunazungumzia athabat na tukasema kuna mambo matano tukiyafanya hayo tutathibiti katika jambo letu. Tukasema kwanza Quran al-Karim, pili tukasema qiraatu sira, kusoma sira. Hizo tukasema sira, kama ukiacha sira hutofahamu chochote, kwa sababu ni ulimwengu wa watu waliofanya mambo makubwa. Jambo la tatu, al-ilmu bil amal, elimu unayoisoma ifanyie kazi. Al-amalu bil ilmi, sio unasoma tu, la, usiwe kasuku. Na jambo la nne tukasema ad-dua, tuwe na tabia ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitisha. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Lakini jambo la tano, arifqatu saliha, litakufanya wewe uthibiti ni kukaa na vikao, kuwa pamoja na watu wema. Chagua watu wa kukaa nao, usikae tu katika kila vigenge, utakuwa unakwenda vibaya, utapotea. Leo watu wamepotea kwa sababu ya kufata marafiki zao, hivyo vigenge walivyokaa. Na ndio maana hata kanuni ya kukaa kwenye baraza Uislamu umefundisha. Ile baraza tunazokaa kile umefundisha, unakaaje kwenye baraza. Hatujaanza sisi, wameanza maswahaba wakasema, ya Rasulullah, ma lana buddun, lazima tukae. Akamwambia kama ni hivi, fa in abaitum fa'tu taliqa haqa, kama mnabisha mnataka kukaa kwenye vibaraza, basi njia ipeni haki yake. Sasa unakaaje? Sasa hivyo angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi sahihi kabisa, sahihi kabisa, kuhusiana na kukaa na watu wema. Asema mwenye kukaa na watu wema, asema kahamilil miski, kama vile umechukua mafuta ya miski, ukipenda utanunua, au kupenda utapata harufu nzuri. Na kule upande wa pili, kanafikhin kiri, mwenye kupuliza kufua vyuma. Anasema mfua vyuma mambo yake ya mawili, ima nguo yako iungue na ufuaji wa vyuma, au upate harufu mbaya. Viwili kwa viwili tu.
Qur'ani ikashindilia ikasema, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayr wa imma yusiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da adh-dhikr ma'a alqaumi adh-dhalimin. Umekaa kwenye baraza, unaona watu wamezama katika mambo ya laghau, mambo ya kipuuzi, mambo yanatayarisha, mambo yanayokutia hatari, hatari kabisa. Wewe unaenda kwenye vijiwe vinakuhamasisha uende kwenye maandamano, uvunje amani, utoke, uharibu nchi, uharibu na vitu vingine, na wewe una support, unaenda kwenye maandamano. Mwenzio anaokupa jambo hilo tayari ana tiketi yake, ana pasipoti yake, anaenda atakaa Uingereza, atakaa wapi, wewe unaenda kuharibu amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbah muafan fi jasadihi, mwenye kuamka ana afya njema katika kiwiliwili chake, aminan fi sarbihi, alafu ana amani kabisa. Alafu mwisho akasema indahu qutu ahlihi, ana chakula cha familia yake, fakaannama hiza dunia wa ma fiha, kama vile dunia yote ameimiliki na vilivyomo. Analinda nini? Ana afya, ana amani, ana chakula, vitu vitatu, hakuna cha nne. Sasa wewe unapokaa kwenye baraza yako yoyote, watu wamezama katika mambo mabaya, mambo ya hatari, mambo hayafai, watoto wako nani wote unaojua wameingia katika sehemu hizo, ondokeni baada dhikra. Tena mbele akasema inawezekana shetani amekusaulisha ukasahau, ukashindwa kugundua uko katika sehemu gani. Ukikumbuka, ukigutuka pale, anasemaje? Fala taqudu baada dhikra, usikae, inuka, ondoka, usikae sehemu hiyo. Maa alqaumi dhalimin, hawa wameitwa watu madhalim. Sasa ndugu yangu, haya mambo ndio yanakufanya wewe uthibiti. Ukiacha mambo hayo utapoteza thabati katika mambo yako, dini yako, maisha yako, kila kitu chako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa ahmi hawdat al-islam ya rabbal alamin. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata aynin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. عباد الله وأقيموا الصلاة.